Anapitia nini au ni nini hasa kinamkera au kitu gani hakiko sawa kati yenu, ili yeye pia aweze kujiexpress vizuri. Unajua mwanamke bwana, unapomtreat vizuri na ukampa uhuru, obvious anajisikia raha sana, anaweza akakutolea vitu vingi sana na siri nyingi sana mpaka mwenyewe ukashtuka. Lakini wanaume sasa mmekuwa mki exercise ile power yenu, mnaizidisha yani kiasi kwamba pia mnatengeneza hali ya utiisho kwa mwanamke. Pia kwa watu ambao mko kwenye ndoa, kuhusiana na wale mnaita ni walezi wenu wa ndoa, mara nyingi ni nzuri pia kushare nao changamoto zenu za ndoa, lakini ni kwa namna moja ama nyingine, it's better changamoto zenu za ndoa mkasolve wawili, kwa sababu mlienda kuunganika kuwa kitu kimoja ni wewe na mkeo na si wale watu. Kwa hiyo tuna prefer sana hizi changamoto zianze kutengenezwa ndani yenu kwanza. Mkishaona kwamba mmejaribu kusolve kwa